Na upepo mkali unaweza kuwa fursa ya kumpeleka kwa kasi zaidi na kufikia malengo yake kwa haraka. Tai hunyosha mbawa zake na toi husukumwa kwenda mbali na kwa kasi zaidi. Tai ni alama na picha ya ushujaa na ujasiri, na pia ni mpambanaji. Ni alama ya mtu mwenye nguvu na maisha ya ushindi. Tai ni mfalme wa anga, ana uwezo wa kuona mbali zaidi, kukabili dhoruba, kulenga shabaha na sisi tuwe kama tai. Tai anapozika manyoya yake hudhoofika na hayawezi kumbeba kwa kasi, na hawezi kupaa juu inavyopaswa. Hujificha mlimani na kung'oa manyoya yote mwilini mwake, huvunja midomo na makucha yake kwenye miamba na hukaa mafichoni hadi manyoya mapya yaote, midomo mipya na makucha mapya yatokee. Tai ni alama na picha ya ushujaa na ujasiri, na pia ni mpambanaji. Ni alama ya mtu mwenye nguvu na maisha ya ushindi. Tai ni mfalme wa anga, ana uwezo wa kuona mbali zaidi, kukabili dhoruba, kulenga shabaha na sisi tuwe kama tai. Tai ni alama na picha ya ushujaa na ujasiri, na pia ni mpambanaji. Ni alama ya mtu mwenye nguvu na maisha ya ushindi. Tai ni mfalme wa anga, ana uwezo wa kuona mbali zaidi, kukabili dhoruba, kulenga shabaha na sisi tuwe kama tai. Sasa tunajifunza nini kwa tai? Upepo mkali wa majaribu ni wajumbe wa Mungu, yanaweza kukusoma kwa kasi zaidi hadi karibu na Mungu. Yageuze majaribu kuwa fursa.